Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kuna kiumbe ajabu sana katika maisha yetu. Kiumbe kama huyu huamka asubuhi akaandaa breakfast ya watoto wake, akawavalisha na kuwaogesha na kuwaandaa kwa namna wakaridhika wale watoto, na kile chakula yeye asikiguse sababu alikuwa yuwafunga. Kisha atoke aende afanye shopping za lunch na futari. Akija awafanyie lunch watoto wake, awapikie washibe, yeye asiguse kile chakula hali ya kuwa amefunga. Baada ya hapo aingie jikoni aeke sufuria tatu nne, akiwa anakuandalia wewe futari ili uje ukiwa umeipata futari iko tayari. Mwadhini ukiadhiniwa, anakupatia vyakula hafifu, tende, bajia, viazi, sambusa, kusudi uweze kufungua mwadhini. Unatoka mbio unakwenda kuwahi maghrib, unarudi unapata meza imejaa, imeandaliwa kila aina ya chakula. Unakula, unashiba, unajaza tumbo lako, kisha unasimama, unaziruka zile sahani, unazivuka sahani kama zile bila ya kuziondoa, kusudi kisingizio uko mbio waenda kuwahi Isha. Umekwenda, yeye akabaki, akachukua vyombo, akaviosha, akaondoa. Ukirudi nyumbani baada ya tarawih, umepata kuko safi, kunanukia vizuri, unapatiwa bembe, unashiba vizuri, unarudi unalala. Mke kama huyu ama kiumbe kama huyu anarudi akiwa amelala kidogo, anaamka saa 8, anaanza kukupikia wewe daku usiku wa manane. Akishakuandalia daku yako imetimia kwa hali mzuri, unakula, unashiba, unaondoka, pia bado unakimbia kuwahi fajr. Yeye ndio anashughulika na kukusanya vyombo vile na kwenda kuviosha. Kazi hii si ya siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki, la, siku 30 kamili, mwezi kamili anafanya kazi hiyo ama routine kama hiyo kila siku bila kungojea shukrani kutoka kwako wala kutoka kwangu. Na ni kila mwaka ana mwezi kamili anafanya kazi kama hii ama juhudi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u Allah lah. Yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukufanyia wewe wema, basi mlipe wema wake, ulipe kwa wema. Umeshindwa kulipa, basi muombe Mungu. Wengi wetu sisi kama wanaume tunadhania lile jambo wao kuenda mbio vile na kufanya jambo kama lile ni wajibu juu yao, tukawa tunawapita ni kana kwamba wamefanya kitu cha wajibu juu yao bila ya kufeel any form of appreciation, kwamba kuhisi kwamba huyu anastahiki shukrani zangu. La, tusiwe hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitambua hali ya wake zake na akiwashukuru na akiwasaidia katika mambo yao na kazi zao za kinyumbani. Ikiwa mimi na wewe tumeshindwa hata kuwasaidia, basi tusishindwe kuwapatia shukrani katika mwezi mtukufu kama huu kwa juhudi waliokuwa wakizifanya. Bali kuna ada nyingine katika wakati wa Ottoman Empire, mtu akirudi kutoka, mwanaume akirudi kutoka kwenye swala ya Eid anakaribishwa nyumbani na kikombe cha kahawa. Akishapewa kikombe cha kahawa akinywa, hakiregeshi kikombe cha kahawa kitupu, anaweka kile uwezo wake, ni fedha, ni dhahabu, ni silva, chochote anachokiweza anakiweka ndani ya kikombe kama kile, kuonesha shukrani kwa yule mke wake alomfanyia wema mwezi mzima huu. Kwa hivyo tusifike hata huko. Hukuweza kutoa cha kumfurahisha mke wako, basi mpe neno zuri. Mtume atuambia alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri ni sadaqa. Tuwashukuru wake zetu, tuwashukuru mama zetu, tuwashukuru banati zetu, tuwashukuru akhawati zetu ambao kwamba wanatuendea mbio siku za Ramadhani hizi, kusudi mimi na wewe tuweze kufunga kwa raha na mustarehe. Wakifanya kazi hizi zote, kumbuka wao pia walikuwa wanafunga, sio kwamba walikuwa wanafanya walikuwa hawafungi, la. Uchovu uliokuwa ukiusikia wewe wakati wafunga, wao wanasikia na zaidi yake. Mola awajaze kila la kheri, awalipe kila la kheri, awafungulie milango ya kheri, atusuluhishe sisi na wao katika njia ya kheri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.